Katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 4 alikuta dira ya taifa ya maendeleo inapita muda wake. Ilibidi asimamie uandishi na upitishaji wa dira ya taifa ya maendeleo. Na kwa heshima kubwa nimpongeze mwalimu wangu Dr. Asha Rose Migiro kwa heshima aliyoipata kushiriki katika usimamizi wa mchakato huo. Mchakato ukawa shirikishi, ukawa wa wazi na ukapita kwa utulivu mkubwa. Sitashangaa uongozi wako wa kumshauri mwenyekiti wetu ukawa na mafanikio kwa sababu ya mchakato ule. Hongera sana. Kwa hiyo tunamchagua rais, tunataka kumchagua rais ambaye si baada ya 30 ataondoka, lakini ataondoka kwa kutuachia chombo cha mipango cha miaka 25 ijayo. Hiyo itaingia katika kumbukumbu yako, na mimi nasimama hapa niingie nihesabiwe kukusifu kwa hatua ulioifanya kwa kuongoza mchakato uliokuwa bayana na wawazi na kwa kuwekea sheria kwa mara ya kwanza. Na hilo linatusaidia sana kupanga mipango yetu kwa masafa marefu. Usipojua unakokwenda huwezi ukapotea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgombea wetu. Hili si jambo dogo, linatokea kwa nadra. Rais ambaye alipata fursa hiyo kuasisi mchakato wa dira ni marehemu Benjamin Mkapa. Wewe unakuwa rais wa pili kushiriki katika kutuandalia maendeleo ya taifa letu kwa miaka 25 ijayo. Hata ukiwa Kizimkazi, bado alama yako, akili yako, utashi wako utakuwa unakumbukwa kupitia mchakato huo na dira hiyo. Hongera sana mgombea wetu.